Riggy G, tell us what does family mean to you?
Yes, sir. Family is the basic unit of society and the nation. Strong families make strong nations.
Ah, hiyo ni mzuri sana. Will you introduce us to your people? Tuonyeshe watu wako.
It is my pleasure and privilege to introduce my family tonight.
Hata achana na mambo ya familia, sisi tunataka tu kujua story ya mama. Just introduce us to your wife, Pastor Dorcas. Tell us more about her.
Dorcas, honey among rocks, lemon of the cloister, soothing balm, the apple of my eye. Wewe.
We, mapenzi tight kama kifuniko ya gas. Hata I'm jealous. Hiyo mapenzi yote kwa mtu mmoja, Riggy G. Kwani na sisi wengine, what are we to you? What are we?
Sisi ni macousins, si ndio? Ati sisi ni nini?
Ni sawa tu kama umeamua kutoka sin zone. Sasa kama makuzo tutakuwa tunasalimiana aje?
Hi cousins. Hi cousins. Hi cousins.
Sisi kama makazin tuko hapa kushangilia ndoa yenyu. Na by the way, hii ndoa yenyu imekuwa na challenges zozote? Na kama ziko, ni challenges gani zimekuwa? Riggy G, hebu tuchapie.
William Ruto hakutaka nitembee na mama kanisani akiweko.
Ai, siamini vile mlikuwa marafiki na Ruto anaweza kufanyia kitu kama hiyo. Ruto, wewe unakubali mashtaka ya kuingilia ndoa ya watu ama unazidi kukataa?
Hata mimi nashangaa hii dunia iko na maneno.
Hata mimi nakubaliana na wewe Bwana Ruto. Hizi maboma ziko na mambo mingi sana. Na actually hata Riggy G mwenyewe alikuwa ametuambia wewe ni mtu wake kabisa kabisa. Na akasema kazi yake ni kusema yes sir. Kwani alikuruka? Riggy G, unakumbuka ukisema hii some years ago?
If you shall get problems from anybody, it will never come from this family.
Sasa ukitaka kutembea na mama ulikuwa unafanya nini?
So ikakuwa ati mama akitaka kutembea na mimi lazima tuulize kama bibi ya Ruto atakuwa hapo. So mimi nilipenda kutembea na bibi yangu for over 35 years, nikafungiwa karibu mwaka 2. Saa hii nimetoka, simuache nitembee na yeye. Eh?
Sawa, we tembea na yeye, sisi tutatembea na Yesu. Alafu we Ruto hapa kweli uliband. Hii ni bad manners. Hii mambo ya ndoa inakaa ngumu, lakini hata kama before hata tuanze kujudge hii story, we Riggy G, ulijaribu kujua shida ilikuanga gani exactly? Ulijaribu kuchunguza ujue shida iko wapi?
Sasa wewe uko na bibi na mimi sina. Nikamwambia, but your wife confirmed she will be here. Why is she not here? Akasema no, iko maneno kidogo kidogo ya nyumbani. Wacha tu ongea na pastor aende, wewe tubaki na wewe hapa. Nikamwambia hapana.
Riggy G, hapo mimi nakubaliana na wewe. Hiyo ilikuwa bad. Hiyo ilikuwa ni tabia.
Tabia tabia baya, tabia baya.
Sawa, sasa sisi kama makuzo hakuna vile tunaweza wasaidia. Unajua sasa ile advice yenye tunaweza wapea, labda ile ya Steve Simple Boy. Steve Simple Boy, utaambia wasee aje?
Mabibi na mabwana, muheshimu ndoa. Muheshimu ndoa.
Ama Riggy G, kuna kitu ingine unataka kusema? Kwa sababu na feel ni kama Steve Simple Boy amesummarize maneno yote. Uko na kitu ingine unataka kusema? Sema tu ikutoke.
Wewe William Ruto, keep off family matters.
Nikuie mkate.
Wewe rudi hapo.
Rudi hapo. Eh? Rudi hapo. Ananikuia mkate.
Hai, umekuia Ruto mkali sana bwana. Umekuia Ruto mkali sana, unamwambia keep off family matters. Sasa hata sisi makuzo siku moja utatukuia kweli hivyo. Pia sisi usitukuie mkali bwana. Labda kama makuzo utushikie makali. Utatoa za mzinga, tunaweza changa. Sijui unataka tupange formation gani?
Makasi ni wakae pamoja wasikae pamoja? Makasi ni wapendane wasipendane?
Wazi wazi Riggy G. Hapo umetufanyia poa sana. Na sasa si hata tuimbie tu kiasi. Si uroge. Macousins na wapenda wote.